Niwashukuru sana sana Aga Khan Foundation kwa kunipa heshima hii kubwa, lakini kubwa kwa msaada wao au mchango wao mkubwa ambao wanaotoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wa Tanzania katika kuboresha huduma za afya, hususan kuhakikisha kwamba huduma za afya zinapatikana kwa urahisi katika maeneo mbalimbali. Na kama tulivyoelezwa, magari haya yatakuwa yanatoa huduma za afya za kisasa kupitia, nimeona pale wanasema kliniki zinazotembea, ni mobile clinic. Kwa hiyo ni kliniki tembezi. Magari kwa ajili ya kliniki tembezi, na nimeona kauli mbiu tunakufikia ulipo. Kwa magari haya yameanza kufanya kazi kuanzia kama miezi miwili mitatu, na tayari yameonyesha matokeo mazuri. Kwa mfano katika magari haya, kwanza kabla sijaenda huko, niseme kwamba magari haya yana thamani ya takriban shilingi za Tanzania milioni 618,477, na yametolewa kama nilivyosema na taasisi ya Aga Khan Tanzania kwa ufadhili wa serikali ya Ujerumani kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW kwa ushirikiano wa pamoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana Aga Khan Health Services Tanzania and KfW German government for your great support to improve access to healthcare services to Tanzanians, hasa katika maeneo ambayo ni magumu kufikika. Hususani tumejitahidi kama serikali kuongeza au kujenga vituo vya kutoa huduma za afya kuanzia zahanati, hospitali za wilaya, vituo vya afya, hospitali za rufaa za mikoa. Lakini kama tunavyofahamu Tanzania ni kubwa sana, bado tuna vijiji takriban asilimia 40 ya vijiji havina zahanati. Bado tuna kata zaidi ya asilimia 50 hazina vituo vya afya. Kwenye ngazi ya hospitali za halmashauri kwa kweli tayari pale tuko sawa. Kwa hiyo bado tuna hitaji kubwa la kusogeza huduma za afya karibu na wananchi, lakini kipekee tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ametuwezesha sekta ya afya kuhakikisha tunajenga zahanati. Katika miaka mitatu hii miwili na nusu ya Rais Samia Suluhu Hassan tumeongeza vituo vya kutoa huduma za afya zaidi ya 3,000 katika maeneo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema nchi ni kubwa, kuna maeneo mengine nyakati za mvua hazifikiki kiurahisi. Kwa hiyo magari haya kwa kweli yatatusaidia sana kuwafikia wananchi. Moja ya misingi mikuu ya Universal Health Coverage, afya kwa wote, ni mitatu. Ya kwanza ni accessibility, upatikanaji. Je, huduma zinapatikana? Accessibility ndio upatikanaji Kiswahili chake. Yes, accessibility. Lakini la pili ni ubora wa huduma, kwamba huduma hizo sio tu umejenga vituo vya afya, una vifaa tiba na watumishi, lakini je, ni huduma bora? Hilo ni jambo la pili ambalo tunaendelea kulifanyia kazi. Na jambo la tatu ni ugharamiaji wa huduma za afya, kuwezesha sasa wananchi kupata huduma bora za afya bila ya kikwazo cha fedha. Kwa hiyo ukiangalia zile 3 pillars za Universal Health Coverage tumejitahidi sana, lakini bado changamoto zipo. Tunashukuru wiki hii angalau bunge limetuwezesha, tunakwenda kutatua changamoto ya ugharamiaji wa huduma za afya, kuwawezesha Watanzania kupata huduma za afya bila kikwazo cha fedha, kwa sababu ugonjwa unakuja bila kusema kesho utaumwa au kesho nakuja nitaumwa. Kwa hiyo tuwashukuru Aga Khan Health Services Tanzania na wadau wengine ambao wametusaidia kuwezesha sasa huduma hizi zipatikane karibu zaidi na wananchi. Na tunafahamu magari haya ya kliniki tembezi ambayo tunayapokea leo yalikuwa au ni sehemu ya shughuli zilizotekelezwa kupitia mradi wa Aga Khan wa COVID-19 ambao kwa kweli umechangia sana nchi yetu kupata mafanikio makubwa, na mpaka leo dunia haituelewi Tanzania kwamba imekuweje mkapambana na COVID mkapata matokeo mazuri bila uchumi kuyumba kwa kiasi kikubwa. Actually hata juzi nilipata taarifa, tumealikwa, wanataka wajifunze kutoka Tanzania ni vipi tumeweza ku maintain, tumepambana na ukimwi lakini na bado uchumi wetu ukafanya vizuri.
Lakini niseme ni kutokana na maono pamoja na maelekezo ya viongozi wetu. Tulianza na Dr. John Pombe Magufuli, baadaye Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao waliweza kutupa maelekezo yao na sisi tukayatekeleza. Kwa hiyo magari haya kama nilivyosema ni sehemu ya jitihada za kupambana na Uviko 19, na kupitia magari haya kuanzia Juni tu takriban Julai, Agosti, Septemba, miezi kama mitatu, Watanzania 68,457 wamefikiwa, lakini pia na chanjo ya kupata ya Uviko 19. Lakini pia tumewaambia, na hili ndio amesema Zena, integration of other healthcare services. Kwa hiyo pia tumefanya screening ya saratani ya mbalimbali, hususan saratani za matiti na saratani ya mlango wa kizazi, ambapo zaidi ya watu pia pamoja na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa mfano shinikizo la juu la damu, kisukari. Kwa hiyo takriban watu 100,000 pia wamefikiwa na saratani ni watu 24,912 wameweza kuchunguzwa dhidi ya saratani. Lakini kubwa zaidi, magari haya pia yametumika kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa shinikizo la juu la damu, shinikizo la damu pamoja na magonjwa na kiwango cha sukari kwenye damu, takriban watu 1,000. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba magari haya wakati yamekuja kwa muktadha wa mapambano dhidi ya Uviko 19, lakini pia yametumika kwa ajili ya shughuli nyingine za afya, na haya ndiyo maelekezo nataka kuyatoa kwamba magari haya yakatumike katika mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza Uviko 19, lakini tuna maambukizi ya tuberculosis, kifua kikuu. Bado tuna changamoto ya kuibua wagonjwa wa kifua kikuu, karibu asilimia 35 ya wagonjwa wa kifua kikuu bado tunao katika majumba yetu, ofisi zetu, vijiji vyetu, mitaani kwetu. Kwa hiyo magari haya naamini kabisa yatatumika pia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu, hususan kuibua wagonjwa wapya. Lakini jambo la pili pia yatumike katika mapambano dhidi ya malaria, na tatu ni mapambano dhidi ya ukimwi. Tunakwenda vizuri kama nchi, lakini tunatakiwa tusibweteke. Lazima tuhakikishe yoyote ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi anafahamu hali yake na anaanza dawa mara moja. Kwa hiyo sambamba na magonjwa ya kuambukiza, ni matumaini yangu kwamba magari haya pia pamoja na shughuli za kila siku za chanjo ya Uviko 19 yatumike pia kuhamasisha au kutoa huduma za chanjo kwa watoto wetu ambao wanapaswa kupata chanjo, lakini pia chanjo nyingine ambazo zinaweza kupatikana. Eneo la tatu ambalo nataka kulisisitiza, magari haya yakatumike kwa ajili ya mapambano dhidi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kuendelea kufanya kwenda. Kwa mfano sasa hivi mnaweza mkaenda tu pale mkasimama pale stendi ya ni soko la Job Ndugai, mkasema tu tunapima kisukari. Kwa watu tu wapime kisukari, wajue kiwango cha sukari kwenye damu. Wakikutwa wana changamoto, mnawaambia basi nenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya ndani ya wiki moja au wiki mbili. Tuna kiwango kikubwa sasa hivi cha Watanzania ambao wana changamoto ya ugonjwa wa kisukari. Takwimu zinaonyesha, takwimu za 2012 zilikuwa zinaonyesha kama 9% katika kila watu 100 wakubwa Tanzania wa miaka 15 na kuendelea, watu 9 wana ugonjwa wa kisukari. Disemba hii tutapata takwimu mpya, yanakisiwa kama katika ni watu sasa 12 katika kila laki watu 100. Kwa hiyo mtaona ongezeko la magonjwa ya kisukari, lakini pia tuna changamoto ya watu ambao wana shinikizo la juu la damu. Takwimu zinaonyesha ni kama 25% na watu hawajui. Kwa hiyo tunaamini magari haya ambayo tutayakabidhi katika halmashauri na mikoa wasiache pia kununua reagents kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu mzigo pia wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza umekuwa mkubwa. Mlikuwa mnaniona tunabishana bishana kidogo, tunashauriana hapa. Kuna jambo moja, bahati nzuri tunakwenda vizuri kuhusu matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango. Tuko vizuri kama nchi, kiwango cha kitaifa tunakwenda kama 32%, lakini nilikuwa naangalia samahani, sio 32, asilimia 30 na 38%. Sasa lakini hii ni any contraceptive method, lakini modern ni 31%.
Lakini kwenye asilimia 31 nilikuwa naangalia kwa watani wangu Wasukuma huko Simiyu ni asilimia 11, Tabora asilimia 21, Geita asilimia 22, Katavi asilimia 22, Singida asilimia 30, Manyara asilimia 30. Kumbe na Tanga, okay, at least Manyara yuko kwenye level ya kitaifa. Tanga sio mbaya, tuko kwenye kiwango cha kitaifa. Kwa hiyo nilikuwa nadhani pia ni lazima na lazima pia tutumie katika kupromoti masuala ya family planning services, na hili nalisema kubwa kwa kweli, sisi na viongozi wetu wa dini wako hapa, sisi kama sekta ya afya hatupaswi kabisa kuambia Watanzania wanawake wasizae, wazae, lakini kwa kupishana. Nimekosa neno zuri la Kiswahili spacing, ili kuweza kujenga afya ya mtoto na afya ya mama. Kwa ni vizuri watu wakapanga, na tunaona matokeo ambayo tumeyatoa juzi. Maeneo ya mijini sasa hivi kwa kweli masuala ya uzazi wa mpango inaweza ikawa wala sio jambo kubwa, kwa sababu tayari unaona kiwango kiko kwenye watoto watatu, fertility rate iko kama 3 hivi. Lakini ukienda huko kwa watani zangu huko kanda ya Ziwa, Simiyu, si Wasukuma na watu wako, unaiona kabisa fertility rate imeenda mpaka 6 mpaka 8. Kwa hiyo nitamani pia na nataka pia kusisitiza magari haya yatumike pia kwa ajili ya kuhamasisha au kuelimisha. Na hapa nasema kwa sababu moja, chukulia mwanamke wa mjini ambaye anahitaji huduma za uzazi wa mpango, siumwi, lakini kapange hospitali masaa 6 mpaka kumuona daktari, hamna mtu atakwenda, kwa sababu watu wako busy na kilimo, mwingine anauza mboga mboga, anauza maandazi, anauza chapati. Kwa kweli hawa wanawake ambao wanahitaji, tena nilikuwa naangalia takwimu, unmet needs ni asilimia 21. Kwa hiyo wako wanawake wa umri wa miaka 15 mpaka 49 ambao wanataka kutumia njia za kisasa za uzazi wa mpango, lakini hatujawafikia. They want to use, lakini hatujawafikia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulikuwa tunashauriana. Sasa wakati tumesema magari haya yatakwenda kwenye mikoa ambayo ina changamoto ya kufikika, na wataalamu wakawa wamependekeza Arusha na Morogoro, nikataka kumkata mmoja hapa hapa, nikaambiwa waziri, lakini wameshakuja RMO. RMO Arusha yuko wapi? Mwakilishi wa RMO. Na Morogoro mna bahati, nitaka kuwakata. Kama msingekuja nilikuwa na wakata. Yeah. Kwa hiyo lakini basi sasa Zenat under KfW, I have a special request to you. Is it possible to get additional mobile clinic for Simiyu region in order to promote family planning services, because FP coverage is below 12%? Asante sana. Kwa hiyo naombea kanda ya Ziwa watani zangu angalau pia likapromoti masuala haya, lakini hata Simiyu kwa mfano Katavi tunapambana na masuala ya teenage pregnancies, mimba za utotoni pia ziko kubwa, na tunachotaka ni watu tu kupata elimu na hamasa. Kwa hiyo wakati nitakabidhi magari haya kwa ofisi ya Rais TAMISEMI, ili ofisi ya Rais TAMISEMI wakabidhi kwa, pia kuna jambo moja bado tunajadiliana, tuwape mikoa au tuwape halmashauri, kwa sababu Arusha tumeangalia halmashauri kama za Ngorongoro, Simanjiro, Loliondo ndo Ngorongoro na ile nini Longido. Tumeangalia halmashauri ambazo zina wafugaji. Kwa hiyo lakini nadhani leo unaweza ukakabidhi Regional Secretariat alafu baadaye kwa sababu watumie wote, nadhani ikabaki kwenye ofisi ya RAS. Ofisi ya RAS. Lakini naomba nisisitize maintenance. Maintenance, maintenance, maintenance. Sio tunatoa magari haya yenye thamani ya milioni 618 alafu kesho unalikuta limepakiwa halifanyi kazi. Hapana. Kwa hiyo niombe sana nisisitize matengenezo kinga, lakini pia yatunzwe, yawe akija RMO mtu anataka gari, sio mtu anajaza mafuta lita 10, ajaze mafuta ya kutosha, lakini pia liwe. Sasa nyingine pia, maana kila halmashauri itakuwa na dereva wake, mimi nadhani hapana. Ni bora kawa dereva wa RS ambaye sasa yeye halmashauri ile inamuita ambayo ina shida, inamchukua dereva yule wa RS anakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo naibu katibu mkuu TAMISEMI nitaomba uliangalie.